Tuko nayo katika maisha ya siku ya leo, ikiwa ni Jumanne njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia tukapate kutana mara tena tunapoendelea na shughuli zote za siku ya leo, nami nikimtumainia Mungu aliyemuumba kwa ajili ya kazi njema anayotutendea. Kwa ulimwengu wa maazi tumetenda dhambi kwa mashaka yale ambayo yametupata na vitisho vile ambayo yametupata ni kwa ajili ya ujinga. Napenda kutoa neno moja kwamba Mungu si wa upendeleo. Mungu hampendelei mwanadamu yeyote, bali Mungu ni wa kadri ya kila kitu kilichoko chenye aliumba katika ulimwengu wa maazi. Maisha yetu yamekuwa ni magumu, na wakati ambapo tunapokaa katika hii dhiki ya mateso ni kwa ajili yetu sisi wenyewe tuliyoyahitaji na tukapata kuyapata. Aombaye hupewa, atafutaye hupata, na kila apishaye hufunguliwa. Hilo ndilo neno ambalo Kristo Yesu alipata kuwanenea wanadamu katika ulimwengu wa maasi wakati alipokuwa katika ulimwengu wa mateso. Alijua ya kwamba kuna yule ambaye ataomba baraka na apate baraka, kuna yule ambaye ataomba mauti na apate mauti, kuna yule ambaye ataomba laana na apate laana. Sasa katika mataifa ya kifalme ya kisasa ni kama watu tulimwazi Mungu, tukashindwa kumwelewa vile Mungu anavyoyatenda mapenzi yake. Hivi sasa tuko tunalumbana, tunaakisiana mauti, tunauana, tunapikana, tunashauriana maovu kwa ajili hatujamtambua Mungu. Jumanne ya leo ikiwa ni siku ya huduma, napenda kuwarai wote wale ambao walikuwa wafike siku njema ya leo ya kwamba tumeambiwa tukae nyumbani kwa sababu ya machanga yale ambayo yako ya magonjwa haya, maradhi mabaya. Na wakati ambapo unapokuwa nyumbani ni sharti tukaelewa ya kuwa uliumbwa na Mungu. Na wakati ulipoumbwa na Mungu, ni Mungu ndiye mwenye upekee anayeweza kukupa uzima, naye ndiye anayeweza kufungulia. Katika kanisa hili tumepambana vita hivi tangia vianze kutangazwa na kabla havijaanza kutangazwa. Nakumbuka mnamo mwaka 2014 niliongea juu ya haya maradhi ambayo yanakuja. Mwaka wa 2015 nikaongea juu ya haya maradhi ambayo yanakuja. Lakini yamkini wanadamu hawana masikio kwa sababu wanapenda uongo. Nami nashukuru uongo kwa sababu wale ambao wanapenda uongo ndio wanayaonja. Nina matumaini ya kwamba yeye aliye wa kweli hakuna yule ambaye atakayeambukizwa haya magonjwa na wala haya maradhi. Sina imani ya kwamba itaweza kuwakumba wacha Mungu. Wote wale ambao watatenda kinyume na mapenzi ya Mungu laiti watakufa, kwa sababu matendo yao hayatakuwa yanaambatana na uweza wa Mungu. Serikali nyingi zimetumia hii fursa kwa ajili ya kuangamiza wasio na hatia. Hata watoto wengi wameumizwa, watoto wengi wamelemazwa, watoto wengi wameuawa. Imekuwa ni kana kwamba korona tutaweza kuvisia kusema ya kuwa labda ni korona ndiyo ike inaua watu, lakini hapana. Hii ni hasira ya shetani ambayo imeingilia hata na kwenye vikosi vya polisi katika mataifa yote ya kifalme. Napenda kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka mtu yote akapate kuangamia ama aumie, lakini mtu alitaka yeye mwenyewe akaangamie ama aumie. Na hivi sasa wakati ambapo tunapoendelea na maombi ya siku njema ya leo kwa Jumanne ya leo, ni kuwa ni mwezi wa 4, nafikiria ni Jumanne ya mwisho kwa huu mwezi wa 4. Napenda kuwaomba wote wanatoba mahali ambapo mko, tuombe pamoja nami. Sisi tunajua ya kuwa kipaji chenye Mungu alitupa ni kimoja tu, nacho ni uzima na amani. Kipaji chenye Mungu alitupa ni kimoja tu, nacho ni pendo na hekima. Lakini yeye asiye na hekima hatarajii kuvuna mema. Yeye asiye na upendo hatarajii kuvuna mema. Imekuwa nyakati hizi ambazo ndizo watu wanatakana wakapate kumwomba Mungu na kumlilia Bwana Mungu wao. Lakini wengine wamechukulia nyakati hizi zimekuwa ni chukizo kwa wengine. Wengine wako wanahadaa wengine, wengine hata wameanza kujifanya kama wafanyabiashara wa uongo. Ukienda sasa mabarabarani, watu wameshona mabarakoa yao ya uongo. Wengine wanachukua hata zile ambazo watu waliokuwa na ugonjwa ule tayari zenye zilitupwa, wamesifukia tena, wamesipeleka kwenda kuviuza pale vichochoroni. Sasa hii ni kuongeza maradhi ama ni kuondoa maradhi? Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi. Hata kama serikali inasema ya kwamba hiki inazuia watu, mimi sioni kama hiki inazuia. Sisi tulisema ya kwamba wapeane nafasi kidogo kwa kanisa. Kanisa lielimishe watu. Mswahili alisema kidole kimoja hakivunji chawa, kidole kimoja hakivunji chawa. One nail never break a lice. Na hivyo ndivyo hata na sisi kanisa tunasema Kidole kimoja hakiwezi kikavunja chawa. Wacha kanisa pia lipewe jukumu la kuongea na wanadamu. Kanisa pia lipewe jukumu la kuongea na waumini wake. Serikali isifinyilie kanisa kwa ukuta. Hii kazi ni ngumu. Kama ni kazi ya Mungu, vitu viwili vifanye kazi, sheria ifanye kazi na Mungu pia afanye kazi. Sio ati sheria ifanye tu kazi peke yake bila Mungu kuhusika. Sisi tutakwisha na tuko tunakwisha. Kama hatuwezi tukachukua kuwa Mungu pia ahusike ndani ya maisha yenye tuko ndani, sisi pia tutakwisha. Serikali iwachilie watu tano sita ndani ya kanisa. Mhubiri asimame na walinzi wake wanne watano ndani ya kanisa, na mhubiri apate kuambia watu ya kwamba haya ni mabaya, haya ni mabaya. Wawili watatu wanapoitikia ile ombi, Yesu yuko katikati yao. Sababu hawezi akajiombea tu peke yake ndani ya kanisa na atoke. Hawezi akajiombea tu ndani peke yake kwa nyumba ya Mungu na atoke. Hapana. Heri awe na watu wawili watatu wanaomuitikia. Yesu mwenyewe ndiye aliyesema haya ya kwamba mahali mtakapokuwa wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi niko pamoja nanyi. Sasa ikiwa tumefungiwa kwa nyumba, hata kwa barabara huwezi ukaomba Mungu. Kwa nyumba wewe peke yako huwezi ukaomba Mungu. Kuna watu wengine wameishi peke yao, hawawezi wakajiombea wenyewe, mpaka lazima apate mtu wa pili yule ambaye anaweza itikia sala hizo. Sisi kama kanisa ni kama tumeumizwa. Huenda ikawa naweza chukulia kana kwamba kanisa ndiyo lilileta magonjwa ya korona katika ulimwengu. Sababu kama nyumba ya Mungu yenyewe itawekwa kwa ukuta, je, Mungu mwenyewe atawaza nini? Mawazo yenye Mungu atakuwa nayo kwetu nayo yatakuwa ni mawazo gani? Napenda kuwashukuru wote wale ambao tumeungana nao kila mahali katika machumba ya kuabudia, mahali ambapo muko na mahali ambapo sisi tuko, hata tuwe nyumbani, nikiwa kwa afisi yangu, najua ya kwamba Mwenyezi Mungu anasikia sala hii kwa kila mmoja. Kwa wale ambao wako mahospitali, Mungu akawaponye. Kwa wale ambao wako magerezani, Mungu akawafungue. Kwa wale ambao wanaugua na wako manyumbani, wameshindwa, na Mungu akawaponye. Jambo ambalo ningependa kushauri ni jambo moja. Serikali imesema ya kwamba shule zitafunguliwa mwezi wa 6 kwa muhula huu. Sijakataa, ni vyema sana. Lakini pia tuna changamoto hapo. Watu wengi hawana TV, watu wengi hawana simu, watu wengi hawana vitu vile, vyombo vile ambao wanaweza kupitia kwa internet. Watu wale ambao wako kwenye remote areas, hata wengine hawajaelewa vitu kama simu ni nini. Wengine hawajaelewa kitu kama redio ni nini. Hizi redio ziko tu kwa watu wale ambao wamejiona kana kwamba wanaweza kuona mbele. Lakini ukienda kule vichakani ndani ndani, haswa sehemu zile za Lodwar, sehemu za Pokot huko, sehemu zile za Teso kule chini, ukienda zile sehemu za Marachi ndani ndani, ukienda hata hapa nini Bungoma yenyewe, ndani ndani vichichini, we have some people who doesn't have satellite media. Now, if at all we are to tell them that their pupils, our students are to watch on the media so that they can be taught for what they can do in their exams. This, the government will be lying on people of Kenya. Kama shule ziliamriwa kufungwa, shule zifungwe, siongojee wakati ambapo pandemic itaisha, kisha wafungue shule. Wakitakapofungua hizo shule, walimu waanze tu hayo masomo kwa watoto wote, ili mtoto wa maskini aelewe chenye kiko darasani, mtoto wa tajiri aelewe chenye kiko darasani. Sababu hivi sasa kama tunasema watoto wanasomea kwa runinga, watoto wanasomea sijui kwa simu, watoto wanasomea sijui kwa laptop. Hawa watoto ni wa matajiri ndio wako wanasoma, ni wa watu wanaojiweza ndio wako wanasoma. Je, maskini tumemtupa wapi? Hata kule Nairobi kwenyewe kuna mapandani kule hawana ma-TV. Watu wengine kule vichakani hata hawana simu. Ukienda kule Maelego, kama kule Elgeyo, kule Marakwet, ndani ndani kule, ukienda kule kwa Wakuria kule ndani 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 kule watu hawana masimu. Watu wengine hawana hivyo vyombo. Waturkana kule, Wapokoti kule, wengi wao hawana vile simu, hawana vile vyombo. Sasa haya masomo watayaona kutoka wapi? Kama sisi sio watu wa kudanganyana hapa Kenya. Sisi tuambie watu ukweli na tujue ya kwamba hili taifa ni letu, sio la mtu mwingine.
Na likiwa hili taifa ndilo letu, tunataka kujua.